Ya tunaisubiri tarehe 25. Ni kesi kubwa ambayo imekuwa inazungumzwa muda mrefu na watu wanajiuliza kuhusiana na itakuwaje tarehe 25, lakini ambacho naweza nikamhakikishia yeyote yule ambaye amejiandaa kuja kuangalia kesi hii, nataka nimwambie ushindi utakuwa ni wa lazima, na ni ushindi kwa sababu mipangilio nadhani wameanza kuiona. Kama wanafuatilia vyombo vya habari wanaona maandalizi ambayo yapo kwa ajili ya kesi hii ya kiburudani ambayo tunaenda kuimaliza. Na cha msingi ni kwamba waje wawe, tunasema usikubali kuandikiwa historia. Historia ni kitu ambacho inabidi uwe sehemu ya kuiandika. Kama huwezi kuiandika wewe, kuwa sehemu ya wale ambao watakuwa wanaiandika au kuwa eneo ambapo historia inaandikiwa. Kwa hiyo nachoweza kumwahidi yeyote ambaye anaipenda burudani, yeyote ambaye amekuwa na Lady Jaydee muda mrefu, yeyote ambaye labda anahisi kwa muda mrefu amemiss watu wenye uwezo ambao anamaliza show ama kesi ya burudani inaisha akiwa bado ana energy, ana nguvu ya kuendelea kuitumikia jamii, nadhani tukutane siku ya tarehe 25 na mengi yatafanyika pale. Nafikiri inachangiwa na mengi ikiwemo njia. Unapokuwa kuna demand kubwa ya burudani lakini supply ni ndogo, obvious kunatokea mambo kama haya, malalamiko yanakuwepo, hamu inakuwa ni kubwa ya kutaka kuona vitu kama hivi vikifanyika. Kwa hiyo nadhani imeletwa na hiyo njaa ambayo naamini inakwenda kumalizika tarehe 25 pale Warehouse. Nadhani watu ambao wamefuatilia kesi za nyuma za Lady Jaydee hawana mashaka na hilo, hawana mashaka na kesi zetu. Mimi sio kesi ya kwanza kumtetea Lady Jaydee, by the way. Nimeshamtetea kwenye kesi ya wakati anaachia albamu yake ya mwisho, na tulienda vizuri akiwa na Ramadi, na tulifanya na kikosi hiki hiki ambacho nakifanya cha wanasheria na mawakili wenzangu. Kwa hiyo tulishinda vizuri. Na kabla ya hapo tulikuwa na ile tuliwahi kufanya naye alivyokusanya Afrika Mashariki na Kusini, na mzungumzia alivyowaleta hapa Juliana Kanyomozi na marehemu Zahara, tulikuwa naye katika usiku ule na tukashinda kesi zote. Kwa hiyo kesi hii ya tarehe 25 Oktoba nadhani ni kesi ndogo sana kwetu sisi kama watetezi, lakini pia kwa yule mteja wetu ambaye yeye ndo mwenye kesi na wananchi wanatamani kuona haki ya kiburudani ikitendeka, wakaribie.